DW Habari za Ulimwengu.
Na kusomea kwanza muktasari wake, naitwa Lilian Mtono. Kenya yaahirisha tena kufungua shule wakati ikijiandaa kukabiliana na kimbunga Hidaya. Umoja wa Mataifa watahadharisha juu ya kitisho cha njaa katika ukanda wa Gaza. Na shambulizi la anga la waua watu 9 katika kambi ya wakimbizi wa ndani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto ameahirisha mpango wa kuzifungua tena shule wiki ijayo hadi kutakapotolewa tangazo jingine, wakati mvua kubwa na mafuriko yaliyowaua watu zaidi ya 200 yakiendelea. Rais Ruto amesema hayo kwenye hotuba yake ya hali ya taifa hii leo na kuongeza kwamba ripoti za mamlaka za hali ya hewa zinaibua wasiwasi, huku akikiangazia kimbunga Hidaya kinachotarajia kuipiga pwani ya Kenya siku zijazo.
The Meteorological Department have issued a stark warning.
Mamlaka za hali ya hewa zimetahadharisha kwamba Kenya itakumbwa na kimbunga cha kwanza kabisa kinachoitwa Hidaya na kusababisha mvua kubwa, upepo mkali na mawimbi makubwa na kuathiri shughuli za baharini na makazi eneo la pwani.
Kenya may face its first ever cyclone. This cyclone, named Hidaya, could hit any time and is predicted to cause torrential rain and settlement along the Kenyan coast.
Taifa letu linatakiwa kuchukua hatua madhubuti za kuyakabili maafa na kulinda maisha ya watu na mali.
Our country must act present crisis and protect life and property.
Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki yameelemewa na mafuriko na sasa zaidi ya watu 150,000 wanaishi kwenye makambi baada ya kulazimika kuyakimbia makazi yao. Geneva. Shirika la kimataifa la afya WHO limetahadharisha hii leo juu ya kitisho cha njaa kinachoendelea kwenye ukanda wa Gaza ulioharibiwa vibaya na vita kati ya Hamas na Israel. WHO imeripoti kwamba zaidi ya watoto 40 wa chini ya miaka 5 na wenye utapia mlo mkali wamefikishwa hospitali katika ukanda wa Gaza wakiwa na matatizo zaidi ya kiafya tangu mwezi Machi. Baadhi ya watoto wa miaka 2 walikuwa na kilo 4 tu, tofauti na wastani wa kilo 10 hadi 12. Daktari mwandamizi wa WHO huko Gaza, Ahmed Dahir, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kupitia video kwamba hali ya ufikishwaji wa chakula bado ni mbaya na kwa maana hiyo hawezi kuepuka kuzungumzia kitisho cha njaa kwa sasa. Goma. Shambulizi la anga limewaua karibu watu 9 hii leo, miongoni mwao wakiwa na watoto 7 katika kambi ya wakimbizi wa ndani mashariki mwa mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haikujulikana mara moja aliyefanya shambulizi hilo. Mkuu wa wilaya ya Lac Vert ambako shambulizi hilo limefanyika, Dedesi Mitima, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliiona miili ya watoto 7 na watu wazima wawili wanaume. Baadhi ya watu walijeruhiwa na idadi hiyo ya vifo huenda ikaongezeka, amesema Mitima. Jeshi la Kongo halikupatikana mara moja kuzungumzia shambulizi hilo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Paris. Shirika la kutetea haki za waandishi wa habari la Reporters Without Borders limeonya juu ya serikali kupunguza juhudi za kuunga mkono uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni. Shirika hilo limesema hayo katika ripoti ya mwaka ya takwimu za uhuru wa vyombo vya habari. Takwimu hizo zinaonyesha Norway kuendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwa kuwa na uhuru wa habari, huku Eritrea ikiwa nafasi ya mwisho iliyoshikiliwa na Korea ya Kaskazini mwaka uliopita. Miongoni mwa nchi 10 zilizopo nafasi za mwisho kulingana na ripoti hiyo ni China, Iran, Korea Kaskazini, Syria na Eritrea. Shirika hilo pia limeonya kwamba wanasiasa katika mataifa mengi wamekuwa wakiminya uhuru wa habari na kuchochea chuki dhidi ya waandishi wa habari kwa kuwafanya watu wasiwaamini na kuwatisha. Na hatimaye Brussels. Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO hii leo wametoa taarifa ya kulaani shambulizi la mtandaoni lililofanywa na Urusi nchini Ujerumani ambalo pia Jamhuri ya Czech inasema ililengwa. Taarifa ya Umoja wa Ulaya iliyotolewa na mkuu wa sera za kigeni Josep Borrell imesema umoja huo wenye wanachama 27 umedhamiria kuchukua hatua kali za kuzuia na kujibu tabia hiyo mbaya ya Urusi mitandaoni.
Amesema wanalaani vikali uhalifu huo wa mitandaoni wenye nia ya kudhoofisha taasisi zao za kidemokrasia, usalama wa taifa na jamii huru. Yenyewe Urusi imekanusha vikali kuhusika kwa namna yoyote na tuhuma hizo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia.